Habari za wakati huu tena, mfuatiliaji wa Kankono TV, karibu tuangazie kile kilichojiri ulimwenguni, na wakati huu tuelekee huko Kiev nchini Ukraine. Naitwa Ramadhani Fupi. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ni kama vile amechoshwa na mwendo wa vita vinavyoungurumishwa na taifa la Urusi dhidi ya taifa lake la Ukraine. Volodymyr Zelensky, rais wa Ukraine, wakati huu anayaomba mataifa ya NATO yaingilie kati, yaende kupambana na taifa la Urusi. Ikumbukwe Warusi wamefanya mashambulizi katika taifa la Ukraine kwa takriban siku 5 mfululizo kuanzia siku ya Alhamisi ya wiki iliyopita mpaka siku ya jana Jumatatu, na hatimaye wakati huu rais wa Ukraine ametamka rasmi kwamba anayaomba mataifa ya NATO yaingilie kati, yaende kupambana na Warusi. Shirika la habari la Sputnik la nchini Urusi limemnukuu seneta wa Marekani Tommy Tuberville akisema kwamba kwa 100% rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky hawezi kushinda vita hivi. Anayaomba mataifa ya NATO kwa ajili ya kupambana na rais wa Urusi Vladimir Putin. Pia seneta Tommy Tuberville alipoulizwa na waandishi wa habari kwamba je, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky angeweza kupambana peke yake na Warusi, Tuberville alijibu kile alichokizungumza mwenyewe Rais Zelensky ndiyo uhalisia, akimaanisha kuwa Volodymyr Zelensky anahitaji majeshi ya NATO yaingilie kati vita hivyo. Mapema mwezi Juni mwaka huu, Ukraine ilifanya mashambulizi kwa kutumia ndege zisizo na rubani na kushambulia viwanja vya ndege vya Urusi katika mikoa mbalimbali ya Urusi kama vile Ivanovo, Meimenski, Ekeski, Ryazani na Anur, hali iliyosababisha kuongezeka zaidi kwa mzozo kati ya Urusi na Ukraine. Mnamo Juni mosi, Wizara ya Ulinzi ya Urusi ililitaja shambulizi hilo la Ukraine dhidi ya viwanja vya ndege vya Urusi kama shambulizi la kigaidi lililowasha moto ulioteketeza rasilimali katika viwanja hivyo. Kulingana na wizara hiyo, imesema kwamba licha ya shambulizi hilo la Ukraine, lakini walifanikiwa kuuzima moto huo na hapakuwa na majeruhi yoyote miongoni mwa wafanyakazi wa viwanja hivyo vya ndege, huku ikidaiwa kuwa Urusi ilipata hasara kubwa kufuatia shambulizi hilo la vikosi vya Ukraine. Taarifa zinaeleza zaidi, baada ya mashambulizi hayo katika mikoa hiyo, baadaye yalishuhudiwa mashambulizi mengine katika eneo la Crimea, ambapo mashambulizi hayo yaliweza kuharibu daraja pamoja na reli na kusababisha baadhi ya mabehewa ya treni kudondoka, ambapo watu takriban 7 walifariki na wengine zaidi ya 100 kujeruhiwa. Mfuatiliaji wa Kankono TV, hayo ni machache yaliyojiri wakati huu, lakini na wewe una nafasi ya kutoa maoni yako kuhusu hiki kinachoendelea kwa kucomment, kulike pamoja na kushare. Pia usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa kutoka ulimwengu mzima. Naitwa Ramadhani Fupi.